Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Papa Leo wa 14 akutana na wanawake wa Katoliki kutoka Tanzania. Kanisa linafanya kumbukizi ya miaka 45 tangu jaribio la kutaka kumuua Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili lilipofanyika kwenye uwanja wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican, tukio ambalo limekumbukwa na Papa Leo wa 14 wakati wa katekesi yake na kuazimisha mahujaji hata kutoka Tanzania kuhusu Bikira Maria na Kanisa kama mfano na kielelezo cha imani, upendo na umoja, aliyehifadhi muungano wake na mwanaye mpendwa Kristo Yesu mpaka kufikia chini ya msalaba. Mama Kanisa tarehe 13 Mei ya kila mwaka anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Fatima. Kwa mwaka 2026 Kanisa linafanya kumbukizi ya miaka 45 tangu jaribio la kutaka kumuua Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili lilipofanyika kwenye uwanja wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican, tukio ambalo limekumbukwa na Baba Mtakatifu Leo wa 14 wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 13 Mei 2026 na kuazimisha mahujaji hata kutoka Tanzania kuhusu Bikira Maria na Kanisa kama mfano na kielelezo cha imani, upendo na umoja, aliyehifadhi muungano wake na mwanaye mpendwa Kristo Yesu mpaka kufikia kwenye msalaba, akasimama imara. Baba Mtakatifu Leo wa 14 amepata nafasi ya kuzungumza, kuwapatia zawadi ya Rozari Takatifu pamoja na kupiga picha ya ukumbusho na mahujaji 49 kutoka Tanzania. Kati yao kuna mapadri watatu, wanandoa watatu na wengine wote waliosalia ni Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA, The Catholic Women of Tanzania Association, ambacho ni chombo kinachowaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania kilichoanzishwa kunako mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kuyatakatifuza malimwengu. Jumuiya hii inaongozwa na kauli mbiu tutumikie na kuwajibika. Madhumuni makuu ya WAWATA ni pamoja na kuwaunganisha wanawake wa Katoliki nchini Tanzania katika juhudi zao zinazowahusu kama Wakristo, wanawake na raia, wakiwa katika vikundi mbalimbali ambavyo haswa lengo lao ni kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi.